Matete Mr. Lumi Cash au vipi? Anakuambia kwamba leo ni siku ya furaha sana, na hapo ndo mshikaji anaelekea kwenye stage au vipi?
Mke atoki.
Yeah, lakini mke tunaona kidogo mke amebaki nyuma, tutakwenda kuelewa imekuwaje au vipi mzazi? Hii hapa Executive Online, mimi naitwa Smakano pale shamba pale chuma. Kisuka popo na vibe ni la kutosha, watu ni wa kushanta au vipi? Yeah, ukimchekishia mshikaji amepoa ana mbambamba au vipi? Na mimi bana lazima nije nizungumze na familia yangu au vipi? Yeah, labda nije kwa mshikaji hapa, sema salamu nyingi. Mshikaji anasalimiwa na wana wengi. Watu wa Bana Ponga wanampa salamu kibao.
Sana
Kama kawa. Sijamuona Pili kaka, yuko wapi?
Pili, subirieni, nadhani nafasi yake hiyo hapo.
Amna kaka.
Mama anamleta. Mama akasema eti hapana, niachie mke wangu nije naye. Kwa hiyo
Kwa mama amekataa kwamba Follow Bugatti hatoki na mke wako.
anakuja na mke wake kwenye sasa basi, na sio mrefu mtamuona kwa.
Kwa nini labda? Mimi nataka nifahamu kwa nini.
Huyu ni mke wa familia.
Yeah.
Ni mke wa familia, ndio maana familia ambayo imlete mwenyewe.
Ndio.
Mimi nataka nimleta kisanii, mama akasema sitaki mke wangu aje kisanii.
Yeah.
Kuone kisanii wewe afu mke wangu anakuja kifamilia.
Kwa hiyo
Kwa dakika ngapi tu mtamuona.
Au si?
au sio kama dakika ngapi?
Yaani achukua hata tano, hata tatu, nadhani ni mbili na nusu mtamuona.
Yeah.
Labda mimi binafsi ningetaka kwanza kujua furaha ambayo mpaka sasa hivi Follow Bugatti uko nayo kufuatana na siku ya leo.
Bombo kla, nasikia raha sana kwa sababu yani hapa kama nimetimiza kitu kwenye maisha.
Yeah. Au
Yaani kuna kitu nimekitimiza mpaka siamini kama ni mimi.
Kitu gani hicho ambacho kwenye maisha yake?
labda kitu gani ambacho umekitimiza ambacho unaona kidogo labda ulikuwa bado hujakitimiza kwenye maisha yako?
Yaani tena ni
Ndo mama Yoyo mwenyewe huyu ama kuna mwingine?
sio kazi kwa subiria video sasa.
Tunaita kwa sasa hivi anaitwa Mubebe.
Velo ondolo ai mangolo be inona.
Na yeah.
Weka.
Na bimo ungwa ungwa bino ine na mona. Ndio hivyo brother, nimewambia na moyo wangu anakuja.
Ndio.
Yeah.
Yeah, kwanza kusema mapokezi ya watu, tunaona mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa sherehe ya Follow Bugatti.
Yes.
Binafsi unajisikiaje?
Kwanza nafurahi familia yangu mnanipenda na najua kama mimi ni star. Leo nimeamini kama mimi ni star kwa sababu wito wangu umeukubali. Nashukuru, tuendelee kuwa hivyo ndugu zangu. Shukrani, sijui semeje, shukrani sana tu.
Yeah, labda lolote lile ambalo unaweza ukazungumzia kuhusiana na siku hii ya leo ambayo ni siku ya historia kwenye maisha yako.
Yaani sijui nitasema kitu gani, kifupi tu na kusema nashukuru sana kwa sababu Mungu anifikisha siku ya leo na tusubirie tu tupate na mtoto pia.
Au sio?
Tusubiri tupate na mtoto pia.
Amesema amesema kuwa
Au ndo tayari kitu kimeshawekwa
Nimesema tusubirie na mtoto pia, sijamaanisha hivyo.
Ila pengine inawezekana mama mtu ni mjamzito.
oa Isma anatoka mama
Poa.
Ulepa.
Yoyo.
Au vipi? Yeah, lakini pia kuna kikubwa ni kwamba tungetaka tujue kwa upande wa Follow Bugatti.
Yeah.
Kwanza kuna lolote ile ambalo unaweza kusema labda kwa wale wote ambao wamewasili kwenye sherehe yako.
Mimi nawashukuru kwa sababu wamekubali wito wangu na napenda kwa sababu nadhani wanaelewa kazi zangu na wameona kitu gani nimekuja kukifanya.
Poa.
Sijawahi kosea na ndo kama hivyo, nimeshukuru tu wamekubali vitu vyangu.
Okay, poa. Okay.
Yeah.
Yeah, lakini pia nimepata taarifa kwamba mama mtu ndo anatoka au vipi? Yeah, na mimi kama Ismakani inabidi niende bana tumuone mama mtu ambaye ametufanya siku ya leo tuwe maeneo haya hapa, ambaye ni mke wa Follow Bugatti Kapulu Matete Mr. Lumi Cash au vipi? Ukiangalia Mubebe amependeza, mama mtu amepoa, ana mbambamba au vipi? Lakini pia inabidi niangalie mazingira kupata fursa hii hapa kuzungumza naye chochote kitu, ingawa watu wanabana bana, au sio? Shindwa kuelewa mazingira yako vipi, na kuja kuzungumza naye kwanza hapa. Yeah.
Au sio? Oh, huyu hapa ni msafara wa mama Yoyo.
Vipi hali mama mtu?
Huyu hapa ni Pili bwana. Hata kikongea blaza, hata kikongea.
Sasa mnakuaje?
Familia wamesema kuwa haruhusiki kuongea.
Au vipi?
Ataongea kitani.
Yeah, tunaona mama mtu kidogo anaulizwa lakini hahitaji kuongea chochote, na pia kuna taarifa ambazo tulizipata kutoka hata kwa Follow Bugatti, alisema kwamba mke wake sio wa kimitandao au vipi? Na ndio maana hata tumemuuliza baadhi ya maswali lakini hajazungumza kitu chochote, lakini akijaribika kitu kama ambavyo unavyomuona amependeza, amepoa, ana mbambamba au vipi? Gharama imefanyika, gharama kubwa imefanyika kwenye tukio hili hapa la siku ya leo, ambapo ni siku yake yeye kutoka nje, huku Follow Bugatti Kapulu Matete nyuma yake akiwa amesimamiwa na mshikaji wake ambaye ni Giant au vipi? Moja kati ya mabodyguard wake ambao ni wanahakikisha usalama unakuwa mkubwa sana kwa Follow Bugatti Kapulu Matete. Tukio ndo kama hilo hapo unavyoliona ndugu mtazamaji wa Executive Online. Mama mtu ndo analetwa letwa au sio? Yeah, watu kwa wingi, mama mkwe pia yupo kati pale au vipi? Yeah, watu wamefurika, watu ni wengi, tunakwambia leo watu watakula na kusaza au sio? Tunakwambia leo ni siku ya historia kwenye maisha ya Follow Bugatti Kapulu Matete, lakini pia leo ni siku ambayo imeenda kuwekwa historia kwa sherehe kuwa kubwa kwa namna hii. Watu wamefurikia na watu wamekuja kumsupport Follow Bugatti kutokana na tukio lake la siku ya leo au vipi? Yeah, tunakwambia mama mtu amependeza. Yeah, huku mziki ukiwa unapigwa kwa mbali, wimbo ambao za chini chini nimeambiwa kwamba ni ngoma ambayo Follow Bugatti amemwimbia mama mtu wake au vipi? Na pengine leo Tunaweza tukaenda kuona performance ya ngoma hiyo hapa hapa, au vipi? Yeah, watu ni wa kutosha, simu za kutosha, kamera za kutosha. Tunakwambia star ni star tu, au vipi? Hii ni ndoa ya star mkubwa wa hapa nyumbani kwetu. Hapa namzungumzia Follow Bugatti, Kapulu Matete, Mr. Lumi Cash, au vipi? Labda nikuachie muda kidogo usikilize hata ngoma kwa mbali. Au vipi? Yeah. Lakini pia hapa inabidi nipate fursa kidogo ya kuzungumza na Bugatti, au sio? Yeah. Kuja kusikia kwanza kauli yote kutoka kwa mshikaji hapa.
Marekani ama wapi?
Ni mtoto wa Mwanza.
Ni mtoto wa Mwanza.
Ila hapa kambini anaishi See.
Anaishi See.
Yeah.
Au ukutaka kuzunguka sana.
Yeah, ilikuwaje kwanza ukapata kisu kikali kama kile kaka?
Mimi sio tunajua vipo wapi.
Kambini ya kuangalia watoto au kuona wengine watoto wakali tofauti na mama mtu.
Blaza, ukitaka watoto wazuri niambie nikupe connection.
Niambie mimi nataka nifahamu, niambie blaza.
Labda mimi hata mimi pia nataka nifahamu connection tunaipataje watoto wazuri kama hao?
Blaza, na mimi nataka nijue, sinaona tena sio tunataka tujue vipi blaza?
Unajua mwanamke blaza? Nimempata uvunguni huko.
Ndio.
Yaani kumpata nimetumia joto sana.
Uvunguni wapi? Nipe seconds za uvunguni blaza.
Labda tungetaka tujue mara ya kwanza kukutana na bimdada huyu hapa ilikuwa ni wapi na ilikuwa ni kwenye mazingira gani?
Nyumbani kwao.
Ilikuwa nyumbani kwao.
Mara ya kwanza nilimuona nyumbani kwao. Kwa hiyo nilivyomuona tu nikastuka kusema, kumbe hapa kuna binti kama huyu. Nilikuwa siamini.
Ndio.
Kwa baada ya kumuona sema ni jukumu langu kuwa naye. Ndio maana nilipambana, yani nikaa naye miezi 5 namtongoza, mwezi wa 6 nikamuona, ndio hivi nimemuoa.
Ya, ulijuana naye kabla ya Miqueen ama baada ya kuachana na Miqueen?
Yaani watu baada ya kuachana na Miqueen nikaja nimemfahamu.
Ndio.
Oh.
Yeah.
Katika zile pirika pirika za mshikaji, nini unatembea unaelekea studio, nini kwa umembatisha?
Sijua achana studio zile piga pilika kutembelea marafiki na watu tofauti tofauti, nikakutana naye mama yoyo wangu, ndo kama hivyo, ndo mpaka sasa namuona hapa tulizo la moyo nipo naye.
Yeah. Yeah.
Ndio. Lakini pia tunaona mama mtu sio mwongeaji.
Yaani ndo life nimemjengea mimi.
Ndio. Kwa nini hujataka mke wako ambaye ni huyo hapa ambaye ni Pili asiwe ni mwanamke wa kimitandao tofauti na Miqueen ambaye alitangulia?
Ndo life mimi nimejipangia. Yaani life yangu nimesema eti hakuna siku moja mke wangu atakuwaga mtu wa mitandao. Mke wangu hamtamuona TikTok, mke wangu hamtamuona Facebook, hamtamuona Instagram, yaani sehemu palipo mtandao hamtamuona mke wangu.
Labda sisi tungeomba kwa ruksa yako tupate hata kumsalimia na itikie salamu yetu, kwa sababu hata kusalimiwa anasalimia lakini hataki kuitikia.
Yaani mke wangu wanakusalimia tu, ukiwajibu na uishie hapo hapo.
Au vipi? Mimi nitakuja bana tusikie salamu. Inakuaje shem?
Shem, vipi Shem?
Uko poa? Mambo mengine anasemaje? Harakati zikoje? Unajisikiaje kwanza siku ya leo?
Nafurahi sana.
Furaha sana au vipi? Pia tunaona mwitikio umekuwa mkubwa sana, watu wamefurika. Kwako binafsi, hichi kitu kimekujengea picha gani?
Nafurahi sana kwa watu kuja.
Ndio. Yeah, lakini pia nikiangalia Shem ni mtu ambaye anatii sauti ya mume wake au vipi? Kwa sababu uliambiwa usizungumze chochote mpaka sasa hivi, au kuzungumza chochote mpaka pale ambapo ulipewa ruksa na mume wako. Labda una kitu gani ambacho unaweza ukasema kwa wale ambao wamekusupport na kufika kwenye sherehe yako siku ya leo?
Nawapenda wote.
Nataka nikuulize swali. Hivi Sister Pili, yako ni ndoa yako ya ngapi labda?
Ndoa yangu ya kwanza.
Ndoa yako ya kwanza. Ilikuwaje mpaka kukutana na Follow Bugatti na labda ilikuwaje mpaka kukubali kuolewa na msanii? Eti sister.
Sister P, hapo hapo ungezungumza japo kidogo tu.
Tujue kwa nini umependa kuolewa na msanii?
Kwa sababu nampenda.
Issue sio kwa sababu aliolewa msanii. Subiri mimi niongee kitu kimoja. Iko hivi. Labda sisi tungetaka tujue kwanza. Kuna baadhi ya video clip ambayo tuliona ulikuwa na ukaribu fulani na bimdada Ami Queen ambaye alikuwa ni mke wa Follow Bugatti. Labda ningetaka tujue kuna ukaribu gani ambao uko baina yako wewe na mke wa Ami Queen. Tunaomba ongee japo kwa uchache tu, hata sekunde kadhaa tutaridhika.
Mimi sina jibu yoyote.
Hauna jibu lolote kuhusiana na hilo?
Kwa nini labda?
Kwa nini hakuna jibu lolote?
Sina jibu.
Au vipi?
Au sio? Bana.
Yeah, kidogo hapo kuna majibu fulani ambayo tumeyapata kwa mama mtu wetu, ingawa alikuwa hataki kuzungumza chochote, lakini tunashukuru kwa machache ambayo amezungumza, tumejua yale ambayo yako nyuma pazia, au vipi?